Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kuhusu uwanja wa ndege wa Pemba na kuzuiliwa watu kujenga na kwamba hawajalipwa fidia. Ninachoweza kusema kwenye hili ni kwamba tunatambua kwamba ni kweli, kwanza nithibitishe kwamba ni kweli watu wamezuiliwa kuendeleza maeneo yao yaliyoko katika uwanja wa ndege wa Pemba. Kama nilivyosema katika utangulizi wangu, fedha tayari zimeshapatikana za ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Tunapoongeza runway kwa kilomita 2.5, maana yake lazima kuna watu waliokuwa jirani itabidi watoke. Tunapojenga jengo jipya la abiria, maana yake lazima kuna watu wataathirika. Lakini viwanja vya ndege ni viwanja ambavyo leo tuna idadi ndogo, kesho tutakuwa tuna idadi kubwa. Lazima eneo lake libaki kubwa kwa maendeleo ya baadaye. Sasa tunafanyaje? Hakuna mtu atakayedhulumiwa. Hakuna mtu atakayetolewa aambiwe ondoka, hama, alafu iwe basi. Kila mtu atapata fidia stahili. Tunachoomba ni subira tu. Haya mambo hayawezi yakafanyika yote kwa siku moja. Kwanza kuna kuthamini, pili kuna uhakiki wa ule uthamini. Siku za nyuma huko yalitokea watu wanathaminisha fedha zinazokuja ni nyingi mno, kumbe washazungumza kule, ukipata hii tutagawana. Lazima tufanye uhakiki katika uthamini, lakini mwisho tutenge fedha katika bajeti za kuwalipa hao. Leo miradi mingi inakuwa migumu kutekeleza kwa sababu ya masuala ya ulipaji wa fidia. Kwanza fidia zinakuwa kubwa sana, pili uthamini unakuwa wakati mwingine si sahihi, na tatu fedha za bajeti wakati mwingine sio kwamba zipo tu kila siku, inabidi kupangwa polepole ili kuwapunguza wale watu wanaohusika. Kwa hiyo ninachoweza kusema, hakuna mtu atakayehamishwa bila kulipwa stahili yake.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.